And welcome back to Friday Briefing. Time for our guest, our Friday guest here. And like I mentioned earlier, he's one man who has an inspirational story. I need Willis already. And he's here with me on set. I'm talking about James Kang'ethe, aka Bonoko De.
Mambo.
For
Si unaweza jo, unaitwa nani mrembo?
Yani tumeshaanza si pole, yani tuende tu pole pole.
Kabisa.
But niko poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Betty. Kwani watch TV?
Mi huwa na watch lakini leo ndio nimesahau jina yako. Juu kwa TV yenyewe sikuwa nasema unakaa hivyo. Kumbe unaweza uko mrembo hivyo.
Okay. Okay, asante. Asante. Okay, thank you very much. Thank you very much.
Kabisa.
Utachiki sasa Twitter sasa ameshaanza 10 things ujui about Bonoko, but so tulenge hiyo story. All right, so Bonoko, he's a radio presenter. Story yako ni one of the most inspiring stories we have around.
Yeah.
Yani, first of all, ulikuwa, si upenda kuita chokoch.
Nilikuwa chokosh, nilikuwa street boys ama chokosh.
Chokoch. Chokosh. Street boy. Ama, yeah, ama street urchin.
Mi kwetu ni banana, lakini tukafukuzangwa na buda yetu tukiwa watoto. Ule tulifukuzwa nikaenda kwa street Nairobi.
Yeah. Ulikuwa wewe na brothers wako na sisters ama ulikuwa peke yako?
Sisi wote paka mother.
Paka your mom.
Yes, sasa tulikuwa tunakaa pale Roundabout Globe Cinema. Na hapo ndio nilisemanga. Sasa hapo ndio Mungu wangu alitokea.
Hapo Globe Cinema, roundabout.
Juu kuna jamaa aliuliango, saa ile kuuliwa, sasa watu wa news wakakuja. Hata siwajui juu nilikuwa mrevi, nilikuwa zimenishika.
Nini zimekushika?
Nilikuwa nimefuta gamu zangu, nimechanganya, nilikuwa madre mbaya sana.
Yani okay. Madre.
Sasa madre ni nilikuwa tu zimenishika.
Zimekushika, haya. Okay.
Sasa Nilikuwa high.
Yani uko high.
Sasa si huyo mtu alikuwa amechukuliwa na maaskari mwenye alikuwa ameuliwa, na mimi nilikuwa mlevi. Sasa wale watu wa news walitokea wa mwisho, wakataka wakatuhoji maboys kama watano.
Wakataka eyewitness, yani wakuje waseme what happened pale hivyo.
Kabisa. Sasa mimi ndio nilisemanga huyo sio mwizi, anauza pale nyama Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na hao maaskari, kuona hata wagojea akatoka bio. Sasa kutoka bio akauliwa na akawekelewa Bonoko.
Akaekelewa Bonoko.
Akawekelewa Bonoko.
Okay, yeah. Hapo ndo sasa hiyo story ilitoka, hapo ndo unasema Mungu wako alikuwa.
Eish, hapo ndio Mungu wangu alitokea.
So ukaanza kwenda Ghetto Radio, alafu wakakwambia haya, mbona usitry kukua on radio?
Sasa nilianza kusikia ako kakitu sio mwizi kwa masimu. Alafu sasa
Ilikuwa ringtone, yani unajisikia kila saa.
ilikuwa ringtone. Asa kukaa kidogo ndio sonko wetu Maji Maji wa Ghetto Radio alisema nitafutwe.
Upatiane sasa the real story.
Nikafanyiwa interview na Lion na Mbusi.
Wale presenters bado ghetto.
Walitoka ghetto.
Walitoka,
Wakaniwacha sasa. Saa ile ule nilifanyiwa interview na Rida na Moha. Sasa mimi nikafanyiwa interview nikadhani interview yangu imeisha. Nikarudi pale hivi kwa street.
Ukarudi pale Ngara tena.
Juu nilikuwa mchafu.
Yeah.
Viatu sina, nguo sina. Siasi ndio nilirudi pale kwa base penye nilikuwa nalala sasa pale Ngara tukiwa na familia yetu yote sana na ma street boys. Sasa kurudi ndio nikapigia go simu, hata sikuwa na simu.
So nani alipigiwa simu sasa?
Sonko wetu akasema nitafutwe.
Utafutwe tena.
Niende Ghetto Radio, niwe na kura, na rara, halafu nishikilie tu show, niwe tu naongea, niko tu freestyle show zote.
Wewe unakam tu kwa show unasema una speak your mind.
Zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa ndio tuliingiananga na Mbusi wa radio ule sasa mwenye alitoka. Tukaingiana. Sasa show
Shika shika kabisa.
ikashika sasa. Sasa si ndio na nikaanza kufuma sasa.
Hapo ndo story ilitokea. Ukaanza kuvuma. I like that.
Jo. Sasa kuanza kufuma. Sasa ndio nilikaa nikakaa kwanza nikakombolea mokoro wa madhe. Mimi namuitanga mokoro.
Mokoro inamaanisha nini?
Bado ni madhe, mzazi.
Madhe, okay, yeah.
Nikamtafutia pahali pa kukaa.
Pamoja na waha wengine. Sasa masiste, sasa ni kazi ya job Ghetto Radio.
Masiste na mabrathe, kila mtu. So ulikuwa unaenda asubuhi. Na sasa kila siku ukienda pale Ghetto Radio asubuhi, nini ilikuwa na go through your mind?
Kabisa.
Because from what ulikuwa at some point, yani wewe ni chokora ama street urchin, and then all of a sudden unaenda job kila siku. How was that experience? Ilikuwaje?
Nilikuwa nabambika juu nilikuwa napiga hesabu wakati nilikuwa nalala kwa mtaro, saa zingine nashikwa na makanjo kama sijakula, najipata nikiwa kwa gari ya kanjo na nimelala. Saa nilikuwa nabambika juu naongea na watu na nikizunguka mtaani wananiona, wananisalimia.
Wanakuona.
Hapo sasa sasa ndio nilikuja, nikakuja, nikajulikana.
Kabisa.
After kujulikana nikaanzisha Bonoko Safara Foundation.
Sasa hiyo ndo tutaongea about Bonoko Safara Foundation. But sasa vile sasa au I'm sure pale kwa street ulikuwa na mabeshte, mlikuwa pamoja.
Kabisa. Sana. Sana.
So sasa hii walishanga kwani James ameenda wapi? Alikuwa anakuita Jemo ama?
So walikuwa wananiita Tete, jina ya mtaani.
Tete, Tete jina ya mtaani. So walikuwa wanashangaa Tete ameenda wapi?
Ama
Walikuwa wanajaribu kukutafuta ama?
walinisikia Ghetto Radio.
Oh, walikusikia.
Juu nilikuja pia kwa gazeti, halafu kwa TV ile interview yangu pia nilifanyiwa, wakaanza kunijua. Pia brother yangu juu alikuwa tunaishi na yeye, alianza tu kuambia pia juu ni pole pole.
Pole pole. Na ulikuwa unarudi huko unawanunulia yani chai, unawapatia kitu kidogo.
Hata juzi unaona hii December nilikuwa na Masafara Foundation ya Ama Street kurudi back kwenye nimetoka. Nikawapelekea chakula.
That's nice. Pale tu kwa street pale.
Juu mi sikuwa na uwezo wa kuwapikia chakula. Walikuwa machokosi dhao tatu.
Yes. Three, what? 3,000.
3000 na sikuwa na uwezo, lakini kuna mafansi unisapoti kwa redio.
Wow. Kwa radio.
Kwanza big up Hare Krishna, waliniletea chakula. Mafansi unisapoti Masafara Foundation.
Wow.
Kila mtu akakuja na donation yake.
Na donation. So mkafanya krisi na wale mabrother wako wa kitambo.
Kabisa, paka mademu manguo zote sana.
Pa kila mtu wakaletewa. So now unajua sasa watu nilikuwa nikisoma kwa mtandao nachikia sasa ati siku hizi Bonoko amepata do, anaendesha Range Rover.
Kabisa.
Unaweza tuambia yani ma sponsors wamekaa, mama job inakulipa poa hivyo, what is happening?
Kabisa. Kuongea tu ukweli ni sponsor. Kuongea ukweli ule nilikuwa superstar. Saa hii hata ndio kila mtu ananitaka. Awe ni bibi ya mtu ameolewa, awe hajaolewa. Juu mimi nasemanga tu ukweli. Si tukiwa kama masuperstar. Ikifikaga tu pahali wewe ni superstar, hawataki kujua kama umetoka kwa street, kwa mtaro.
Hawataki kujua history yako ilikuwa nini.
Wanakuja kukuja. Hiyo gari, hiyo Range Rover ni yangu.
Kuja kukuja.
Hata kama mimi nilitafuta nusu nikaongezwa na sponsor nusu.
Ukaongezwa nusu.
Lakini mimi nilitoa quarter.
Okay.
Sponsor ndiye alitoa mingi.
Okay.
Lakini kitabu imeandikwa sponsor. Anytime unaweza ambiwa enda. Wacha gari.
Okay, so but so tutaomba yani
Sasa asiniitishe.
so ni sa okay, but kama ana watch asikuitishe.
Asinie walai Asiniitishe.
Ache tu wenje unachiki unakaa poa sana.
Kwanza ni fiti hata nakuwa ni kama mimi ni mheshimiwa.
Watu wanakurespect.
From street to Range Rover.
So ukidrive hiyo yani wasee pale mtaa wamekuheshimu kabisa.
Eish. Wacha hata wazee. Nikidrive hivi. Kwanza mimi naonaga kitu ya maajabu. Kila mtu nakaanga ni kama president wa Masafara. Enyewe juu mimi pia mimi ni president wa watoto wa Children Home na Masafara.
Yeah, na masafara.
Jo.
So unafeel yani finally umefika.
Jo.
Na sasa ukiendesha hiyo gari yani unafeelaje yani mali umetoka?
We, mi nikiendesha hiyo gari nasemanga yenyewe watu wasisemange Mungu hako, yenyewe Mungu hako.
Yuko kabisa.
Ukweli. Na hiyo ndio ubilionea utajiri. From street to Range Rover. Ni utajiri ingine gani naweza ambia Mungu anipatie? Na nilikuwa nalala kwa gunia, nilikuwa naokota mascrap, nilikuwa na kwanza mi kwanza nilikuwa bado nishatoka approved, nishatoka Kakamega mguu paka Nairobi.
Kwa gunia, kwa mtaro. Nilisikia ulitembea one week from Kakamega to Nairobi kurudi.
Na Nairobi kurudi, halafu sasa kushuka Nakuru penye nilishukia ile turera juu nilikuwa mguu ya lori. Hebu angalia watu wa Nakuru wakidhani mimi ni ghost ama manki kutoroka juu ya vumbi.
Badala wanisaidie.
Hawakukusaidia, lakini sasa najua ukienda hapo watakusaidia kabisa.
Hawawezi sana jo. Eh.
Sasa let's talk about your foundation yako umeanzisha ya Masafara.
Kabisa jo mrembo.
Lakini mbona uite Masafara? Si unajua unafaa first kukuwa positive, so ungetumia tu jina ingine badala ya kuweka Masafara, ama mbona uliweka Masafara?
Juu hiyo jina Masafara ndio jina ya watu. Ningetumia jina ingine, mtu amefanya mjengo hawezi niletea sukari kuota ama unga, unaona?
Okay,
Lakini wakisikia ni Safara na mimi mwenyewe nilikuwa Safara, nimetoka street, wananijoin mbaya sana.
Ni Masafara. Ulikuwa Safara, eh. Na ni hizo picha za ukikuwa pamoja na some kids from hiyo foundation.
Kabisa.
So sasa una support kama watoto wangapi na hiyo nini? Ya foundation?
Saa hii kuongea tu ukweli, saa hii juzi nilikuwa Limuru Nest Children Home na tarehe 28 tuko pale Compassionate Primary Githurai. Na hiyo Children Home nishaenda Children Home mingi sana. Hiyo ndio niliona Children Home wameremewa. Juu hiyo Children Home naambia kila mtu afagie kenye hatumiangi kwa nyumba, iwe ni nguo, iwe ni stove, iwe ni mafuta ya kupika, zote aletee hawa watoi.
Unasema inaitwa
Iko Githurai.
Inaitwa nini? Compassionate.
Compassionate Children Home Githurai, karibu hapo hivyo kwa uwanja primary.
Na mnaenda siku gani hiyo?
Tarehe 28 Januari.
Yeah, oh, January.
Eh.
So you've heard, if there's anything you want to contribute, it's a worthy cause, 28th of January, Compassionate Children's Home in Githurai.
Kabisa.
Anything that you have, food stuff, clothes, anything. Let's support Bonoko.
Kabisa, nitashukuru.
Sasa nitaangalia, nita spearhead hiyo from this end.
Haki ya Mungu. Hata utoke watu wale watoi wakuone.
Tutakuja. Tutakuja kabisa.
Ah, wewe nitashukuru, baraka jo.
Hiyo ni promise, tutakuja kabisa. So sasa na hii Masafara Foundation, ni wapi unataka kuiona inaendelea na ni nini unataka next for Bonoko? Hata kama una drive bado Range Rover, ni nini ingine una envision unataka in your life?
Mi kitu ingine yenye naweza taka ka children home tu kangu, hata kama ni kababati. Juu kuna Wakenya wengi wana mashamba mingi sana na wanasikianga niko na foundation. Enyewe sijaweza kufika foundation ya kujenga, lakini huwa nachanga na tunashikana na mabeste wangu, tunapata vitu tunaenda kwa children home. Lakini juu mi najua kuna watu wananisikia wako na mashamba, mi hata kama anaweza tu nikatia tu ka kidogo nijenge ma street boys kama bati pahali tu hata tu kulala kama wamesimama, juu kulala kwa street ni shida, hujakula, unashikwa na kanjo, unaona?
Kidogo tu. Kila kuna shida mingi. Na nataka utu explain yani hiyo life ya street ni aje, because most times sisi huona kwa barabara, sisi una drive, unaona msee, unafunga dirisha haraka haraka, utaki kusaidia.
Okay. Oh yeah. Kabisa. Pole jo.
Lakini maybe unaweza tua so that wale watu wanatusikia sahii wajue how dire the situation iko. Ni nini unaweza tuambia, unaweza describe aje hiyo life ya street? Sasa si uona wasichana, si uona watoi, si uona some old women and men.
Kabisa.
Life ikoaje pale kwa street?
Pale kwa street cho, pale ndio unaambiango achia shida zako Mungu. Umelala hujajifunika, ugonjwa ndio hiyo, huwezi enda hospitali huna pesa. Ukikaribia mtu badala ya kusaidia na kuita mwizi. Unaona? Badala akushike mkono, akwambie yenyewe rudi nyumbani. Anakuita mwizi. Ama unapata hata shida yenye nilikuwa napitia kwa street sana. Mara mingi tuseme unapata hata na mara mingi watu ni mastreet hudhulumiwa na watu. We, mtu anaona huyu mtu sio wa maana. Unaona ule watu hubeba dogi mtaani. Hivyo ndio unapataga mastreet hubebwa jo.
No. Hiyo shida. Alafu pia kukinyesha, hakuna mahali pa kujifunikia.
Hakuna pahali pa kujifunika. Umeshikwa mtu enyewe umeshikwa. Jaji ameona huyu ni chokosh, unaenda kuitishwa faini ya ngiri 20 ama 50.
Unatoa wapi?
Inabidi unapata machokoshi wengi hata pahali kama pale Inda. Hata mimi nishashikwa na nilishikwa kama nimelala, nikaandikiwa dapin ile, nikaenda kujitetea, jaji akaona ni kama nimekataa, nikafungwa miezi 2 ama ngiri mbao.
Wow. Wow. Na sasa wale watu wanasikia sahii hiyo story na yani umewashika roho yao.
Oh. Kabisa jo.
Ni nini unaweza sema yani wanaweza kuja kusaidia, wakidrive pale Globe wakutane na street boy ama street girl, because sometimes watu wengi huogopa like, ataniibia, atanionyesha sa what can mtu anaweza fanya nini from their individual perspective?
Oi. Oh, ukweli. Kutalingana.
Hakuna ule utasaidia ule mtu akuibie. Mi mwenyewe naendaga kuwatembelea. Na pia naendaga kama nimewekelea simu kwa gari na hawasiguze. Unaona? Kutalingana na roho ya mtu.
Kwa hivyo unaelewa tu vizuri, unaelewa vizuri.
Hakuna ule mtu atakuibia na umempelekea chakula ama manguo ama unataka kwenda umpeleke pahali kama shule.
Kabisa.
Unaona? Kwanza anakutambua anasema huyu ni Mungu wangu wa pili. Unao kitu kama hiyo.
Kitu tu, lakini unajua sasa most times mtu anaogopa ukiwa mpatie hata lazima umpatie finje ama rwabe, ataenda alafu anunue glue ambayo haikusaidii.
Kabisa jo.
Si ati lazima most times wataenda watu wanunue chakula ili itawasaidia. Wananunua glue ama hizi pombe cheap cheap.
Kabisa, lakini pia pale kwa street huwezi lala bila glue. Kama ng'ombe yenyewe husikia baridi inaanza kupiga nduru usiku, unapata penye imelala imechimba kila pahali, ule lazima afute gamu enyewe bila kukudanganya. Hata mi nikiwa kwa street nilikuwa nafuta mbaya sana.
Kwani inasaidia na nini maybe kutu?
Gamu ilikuwa tu inanisaidia na sahau sijielewi na kamutu ni kama tu amechanganikiwa. Hata nikigongwa na gari bado siwezi sikia uchungu. Kitu kama hiyo. Bado kuna ule inatusaidianga. Ilikuwa inatusaidia nikiwa kwa street na bado inasaidiaga bado ma street pale hivi. Na huwezi ambia mtu awache. Na saa hiyo huna pahali pa kumwambia aende akae. Unaona?
Kweli kabisa.
Jo.
So yani ni kama ni unasema ni kama ni necessity kusurvive pale kwa street unahitaji. Lakini inaweza kuwa bora kama watu wengi wanakuja kusaidia watoto, maybe vile unasema hiyo kutengeneza children's home vizuri ili ichukue watu wengi.
Kabisa. Foundation. Kabisa mami. Sana jo.
Okay, so we still have Bonoko here on set. Eh? Happy New Year imeanzaje?
Kwanza nimekuletea ni Valentine.
Bado
Kwanza kuna nimekuletea zawadi ya Valentine.
Yani oh, yani
Unikumbukange, si umeniita? Sijaitwa na hebu niambie nani ameniita hii mwaka mpya? Si ni KTN ndio wamenialika.
so umeleta hii
Hii ni Valentine yako. Kwanza si unaona iko na red hapa. Na mimi najua itakubamba. Siwezi kule
ni nini first kabla tufungue inaweza okay.
kabisa. Hii ni Valentine yako.
So na umefunga na hii ni
Usijali Kenya nimefunga nayo. Bora si imefika. Hii ni KDF. Ushasikia KDF? Wacha nikuraru hii nimesema jo Valentine ikuwe ni yako. Usicheke. KDF. Hii ndio nimesema Valentine ikubambe. Unajua nimeona nikikuletea hii kuliko maua, hii inaweza kubamba kuliko maua. Sijui nikufungulie mahapa hivi.
So I was ni
KD.
okay, oja hii wiki yote nimekuwa nikiuliza kwa mtandao ni KDF.
Ndio hiyo, shika moja kwanza, usiogope. Unaona ule ni kubwa, hii hata hutakula sapa. Hii utakula kesho jioni ama kesho pole. Ndio hiyo sasa KDF, usishangae.
So KDF, so tukule sasa. Utakula mimi?
Unauliza.
Una?
Kwanza ni tamu.
I think tunaweza tumia chai. Sijui kuna chai tulikuwa tunakunywa pale, sijui kama tunaweza leta. Hiyo unaweza kula ikiwa peke yake.
Itabamba sana. Si ndio? Kwanza siku hizi inaokolea. Mtu ajaoa Mashingo Boys akigonga moja ashasukuma siku. Mtu wa mjengo woche kuliko aende akule chakula ya karibu 500.
Akina kuna chai.
Akikula hiya.
Thank you. Ah, niyo chai yako.
Asante ma.
So we were drinking this tea earlier on before the show. It's okay. It says what? Hata huwezi ongea kwanza.
Si ni ya kisafara ya kusukuma siku.
Nilisikia ukikula hii. Ati unasoma news non-stop bila unahitaji commercial break.
Abana, unasoma Life of Direct. Ama kwanza nitasoma utaona.
Okay. Okay.
Ni sawa, nianzishe.
Okay. Okay, sawa.
Sawa. It is I, It is a story.
Okay, so tunataka usome intro nenyewe ni recover. Utaweza kusoma na bado ukule?
Ai, mi aya, nitaweza sana.
Aya, sawa basi. So ni kamera tu.
Eh.
Tuintroducie hiyo story.